Yaani ukiona mtu yupo kwenye mahusiano, ukamuuliza kwamba mahusiano yako sasa hivi yana siku ngapi au yana miezi mingapi, miaka mingapi? My dear, akikwambia hayo mahusiano yake yana mwaka au yana miezi 6, jua kabisa mwanamke ndo anajipendekeza kwa huyo mwanaume. Jua kabisa mwanamke ndo alishikilia hilo uhusiano. Kwa sababu mahusiano ya siku hizi, wanaume wa siku hizi wanajua kukutongoza ile ya mara ya kwanza, ni ile the first one nimeonana ndo wanajua kukutongoza na kukudumia ile wiki ya kwanza. Wiki inayofuata sasa utaamua wewe. Wewe tena ndo uanze kumtafuta, wewe tena ndo mjulie hali tena, wewe tena ndo muulize umekula, umeamkaje. Yaani wewe tena ndo unachukua tena nafasi ya yule bwana. Ukishindwa kuchukua nafasi yake, uhusiano linakufa. Mimi nikana kiburi changu cha Kichaga hivi visi. No, siwezi kufanya ujinga mimi kwa kweli. Yaani ukiona tu mahusiano yamedumu, jua mwanamke ndo anajipendekeza kwa huyo mwanaume. Yaani ndo kalishikilia ile uhusiano. Akiacha tu kumtafuta mwanaume, shwa, uhusiano shwa limekufa. Yaani wanaume ndo alivyo. Yaani wanaume siku hizi hata hawana muda kukutafuta. Yaani sasa hivi ndo utaamua wewe sasa, wewe ndo huyo mwanaume, mwanaume ndo huyo mwanamke. Lakini ile wiki ya kwanza, ya pili, mwanaume anakuwa nafasi yake, mwanamke anakuwa nafasi yake. Kuanzia wiki ya tatu, wiki ya nne, mama. Maamuzi unayo wewe. Uwe single au uwe kwenye mahusiano. Yaani wanaume mimi hata sijui mna shida gani.